Kupata matokeo kwenye forex trading ni lazima kuzingatia mambo muhimu yafuatayo. Katika video hii nitakupa mambo halisi ambayo yatakufanya uwe na consistent kwenye forex trading. Ni lazima uzingatie mambo muhimu yafuatayo. Jambo la kwanza ni trading plan. Hapa namaanisha mpango wa biashara. Unatakiwa uwe na mfumo ambao unaofuata kila siku. Hapa namaanisha ni strategies. Unatakiwa uwe na strategies moja ambayo ipo clear zaidi. Uwe unajua entry rules, exit rules na risk per trade. Bila plan utakuwa unacheza kamari, sio trading. Namba mbili, discipline. Namaanisha nidhamu. Hapa unatakiwa ufuate rules zako bila kuvunja. Usiforce trade kama hakuna setup. Ni bora usitrade katika siku husika. Unatakiwa uepuke revenge trading. Hicho ndicho kitakufanya uwe na consistency na kuweza kufocus katika business. Discipline ndiyo inayotofautisha kati ya trader wa kawaida na professional trader. Namba tatu ni risk management. Risk management ni moja miongoni mwa vitu ambavyo vitakufanya uweze kuona matokeo na kuweza kupata consistent kwenye forex trading. Hapa unatakiwa uriski 1% au 2% kwa trade yako. Unatakiwa utumie stop loss kila mara, kila hatua ambayo unachukua trade unatakiwa utumie stop loss. Usi overlot, namaanisha kwamba lot size kubwa bila sababu. Usiweke lot size kubwa bila sababu, kulingana na mtaji wako, kulingana na emotion yako, kulingana na lengo. Sio kushinda sana, bali kudumu sokoni, kuwa survival kwenye market kwa muda mrefu. Namba nne ni market structure. Kwenye kipengele cha market structure hapa namaanisha ni kuangalia au kujua kutrack the overall market direction katika time frame husika. Hapa tunatumia time frame kubwa kwa ajili ya kutrack direction. Kama time frame yako kubwa ni 4 hour time frame ambayo unatumia au any other time frame, lakini lengo ni kujua trend, lengo ni kujua the overall bias katika trend husika, katika time frame husika. Sasa either upo kwenye 4 hour time frame ambayo ndio time frame kubwa, utafuata trend. Either umetrack market ipo uptrend, utakuwa unatafuta opportunity za kubuy. Kama market ipo down trend, utakuwa unatafuta opportunity za kusell. Kama market ipo uptrend, hii nimeshaelezea katika previous video kwamba ikiwa market ipo uptrend, always ina create series of higher highs and higher lows, higher highs and higher lows, ikimaanisha kwamba this is an uptrend, na huwa inatokea a break of structure iki confirm the trend. Na ikiwa market ipo down trend, always ina create series of lower highs and lower lows ikiconfirm kwamba the trend is bearish, na always huwa inatokea break of structure ikiconfirm the trend continuation. Kwa hiyo always unatakiwa uzingatie kwamba the trend is your friend. When you follow the trend in the market, unajiepusha na necessary loss. Namba tano ni high probability setup. Manake ni kwamba subiri setup safi. Kwenye market kuna trap nyingi sana. Mfano kama unatumia strategies ya smart money au SMC, mfano unasubiria break of structure itokee, una combine na liquidity sweep. Baada ya market ku sweep liquidity, unasubiri market i tap kwenye demand zone and then una drop kwenye lower time frame kwa ajili ya kutafuta extra confirmation. Kwa hiyo unakuwa unatafuta high quality setup. Usiingie trade kwa hisia. Quality una plus quantity. Kwa hiyo unapata kitu safi kabisa. Namba 6 ni timing, maanisha kwamba session muhimu unazotakiwa kutrade. Japokuwa kwenye market professional traders hawaangalii timing, wao wakishaingia kwenye MT5, kwa sababu kwenye MT5 hakuoneshi session, kule kunaonesha price, kunaonesha na candlestick jinsi zinavyofanya movement. Kwa hiyo muda wowote setup inaweza ikatokea na muda wowote unaweza ukapress trade kwenye MT5. Lakini kitu muhimu ambacho unachotakiwa kuzingatia ni timing. Kwenye timing una trade wakati ambao ni London session au New York session. Hii ni kwa sababu London session na New York session kunakuwa kuna volatility kubwa, na pia vile vile kunakuwa hasa katika ule muda ambao London na New York inakuwa overlapping, ndio kunakuwa kuna volatility kubwa sana. Sasa hapo utaangalia wewe muda wa kutrade. Hapo ndipo liquidity inakuwa nyingi katika hizo session mbili. Namba 7 ni physiology. Hii ndiyo akili ya trader. Kama huna physiology kwenye forex trading, basi utaharibu your entire trading. Hapa unatakiwa uepuke greed, yani tamaa, fear, hofu, over trading. Kubali loss ni sehemu ya biashara. Always remember, trading ni 80% mindset, lakini 20% ni strategies. Namba 8, backtesting na practice. Hapa unatakiwa utesti strategies yako kwenye chati za nyuma. Unatesti ni sehemu gani ambayo inafanya kazi na ni muda gani na ni kitu gani ambacho kinafanya mpaka strategies yako inakuwa inafanya kazi. Unatakiwa utumie demo account kabla ya real account kama bado hujawa vizuri katika mambo ya technical. Hii inakupa confidence na ile consistency wakati unafanya backtesting plus practice. Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uzingatie ili kuweza kupata matokeo mazuri kwenye forex trading. Namba 9, unatakiwa ufocus, usichanganye strategies nyingi. Tumia mfumo mmoja tu, kama ni SMC ama ni price action strategies. Zipo strategies nyingi, lakini tumia mfumo mmoja ambao unahisi wewe ni huu utakuwa ni urahisi kufuata katika harakati zako za kila siku. Usiwe unarukaruka, leo strategy hii, kesho strategy hii, leo nimemwona huyu na strategy hii, kesho strategy hii. Usiwe unarukaruka. Master it, use it, kurudia rudia kila siku, basi hapo ndo unakuwa vizuri kabisa. Ile ile strategies moja ambayo ulikuwa nayo, fanya practice, focus. Namba 10 ambayo ndo kitu chetu cha mwisho katika muhimu ambao unaosema kwamba ili uweze kupata matokeo na kuwa na consistency kwenye forex trading, consistency yenyewe hapa namaanisha kwamba utulivu. Usitarajie pesa kwa haraka. Kitu ambacho unachotakiwa kufanya ni kuwa na strong skills. Profit ndogo ndogo ndizo zinakufanya una growth kubwa hapo mwisho unapozingatia vizuri. So forex ni safari, sio shortcut. Unakuta mtu anakwambia nimetumia 7 years to learn forex na pia bado sijawa successfully. Kwa hiyo loss is the part of business. Kadri ambavyo unavyopata changamoto ndio kadri unavyoelewa market. The more you get challenge, the more you know the market.